Oh, nikuabudu.
Nikuabudu peke yako, maana ni wewe pekee unayestahili sifa za moyo wangu. Haleluya.
Mazoko shakataba zantena manto robo zopia kasakatesh nastarama ntoribi gaze ya konsantela blahada. In Jesus' name I pray.
Jehovah, Jehovah,
Jehovah.
Jehovah,
Mazoko shakata makadesto robo shantena manta raba kazoi kasabaladesh. Tanama ntorobo zopika rada gadheke sikatabaladea. Zantena manto robo zopika tabaladai. Jekizanta raba zokita manta raba kazokitaba. Katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mazosha kata manta raba kalezo kita balahanto robo. Ewu, nipunguzie muziki. Rebeka. Aya. Leo natamani tujifunze kwa habari ya ni topic moja ambayo inawachanganya watu wengi, lakini Mungu amenipa neema ya kuifundisha kwa jina la Yesu. Kwa usipate shida, tuko mahali hapo utajifunza na utaelewa katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Mezonta manta raka dozaika sabaladeshi ya kosabela. Thank you Jesus. Matumizi ya nguo, vitambaa, nguo, leso, vitambaa vya upako katika huduma ya maombezi. Kwa nini inaitwa leso ya upako? Nguo yoyote ikiombewa au nguo inayotoka kwa mtumishi wa Mungu huwa inatoka na neema ile ile aliyo nayo mtumishi wa Mungu. Greetings prophet, I'm watching from Mozambique. Prophesy prophet. Okay, Bruno. I want to teach a little bit. Can you wait me just for a half an hour? Then I will prophesy to you. I want to teach you for a little bit. Just give me 30 minutes, 30 minutes. Then I will prophesy.
Kaloza katabagadush. Do you understand it, Bruno? I'm going to prophesy to you, but give me 30 minutes. I want to teach first. I don't know if Bruno is listening. Kaloza kata manta raba. Telizo kisha katabaladesh. Vantena manto robo zopagadahai. In the mighty name of Jesus.
Kama mataifa waabudu,
My God, my God.
maana wengi hufanya hivyo ili kusudi waonekane.
Mazoka shakatabala. Pelibla hanto robo zopika tabalagadish. La loza ika santa manta raga deste liplahai. Jessica, Mungu akubariki kwa kujoin.
Kwamba wewe wastahili.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kaloza katamanta raba. Pelama zokisha baha. Naisa keta balagadish. Ana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki wewe unaye join. Nataka nifundishe leo. Unaweza ukashare live hii, unaweza ukashare live hii na mtu mwingine. Nataka nifundishe kwa muda mchache, alafu zeni nitarudi kwenye unabii na maombezi. Prince, Mungu akubariki sana. Prince, Mungu akubariki sana. Mazoko shakata mante la kazoki tabaladea. Talama zonta mante la kazoki tabai. Prince, Mungu akubariki sana. Prince, unasemaje? Wanasemaje huko nyumbani? Shalom, shalom Prince. Wanasemaje huko nyumbani?
Peke yako Yawe, chini ya mawa zako, chini ya mawa
Nataka tujifunze kwa dakika chache. Uko na seti seti hapa mitambo. Nataka tujifunze kwa dakika chache kwa habari ya
Chini ya mawa zako.
matumizi ya nguo, vitambaa na leso za upako. Nguo yoyote au kitambaa cha mtumishi wa Mungu huwa kinabeba neema iliyomo ndani yake. Nenda kakae kule. Kaa utulie sawa. Huwa inabeba neema iliyomo ndani yake. Mtumishi wa Mungu anapokiombea kitambaa au leso akampa mtu, kile kitambaa kinatoka na ile neema iliyomo ndani ya yule mtumishi. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 119 mstari ule wa 91, unasema kwamba kwa hukumu yako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Sasa Mungu anaposema vitu vyote ni watumishi wake, maanake kila kitu kikibeba upako, kikawa anointed, kinaweza kufanya muujiza, kinaweza kufanya jambo lolote ambalo wewe Mungu anaweza akakutuma kulifanya. Matumizi ya nguo, leso na vitambaa vya upako.
Kinaweza kinabeba neema ila ambayo unayo wewe. Na unapoombea kitu, unafanya kitu kinaitwa transfer of power. Unahamisha ile nguvu uliyo nayo ndani ya kile kitu. Naomba niseme jambo hili. Hapa duniani watu wenye upako ni wachache sana. Watu wenye upako ni wachache sana. Kwa sababu hapa duniani watu wenye upako ni wachache, Mungu anapofanya kazi huwa anafanya kazi kwa jinsi hii kwamba wewe ukiwa na nguvu za Mungu, anaruhusu hiyo nguvu za Mungu kwa mfano wewe unaweza ukawa huko labda let's say huko Dodoma, lakini unahudumia watu wengi nchi nzima. Wow. Kuna mahali hautaweza kufika wewe kama wewe. Unahitaji mtu aidha mtu wako wa karibu afike. Lakini njia rahisi ya kufika kwenye mahali ambapo pengine hata usingeweza kuruhusiwa wewe ni kuombea kitu. Ukiombea kitu mtu akakibeba, kinaweza kikaenda kafanya muujiza bila wewe kufika. Kwa hiyo ndio maana hivi vitu vinaitwa visaidizi vya imani. Imani yako unayo mbele za Mungu, lakini kumbuka, usije ukasahau jambo hili. Watu wenye nguvu za Mungu ni wachache sana. Na ufalme wa Mungu, toa huo mziki. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa mfano, tukianza kutafuta watu ambao wana nguvu za Mungu za kuponya kansa, ukitafuta kwa watumishi wa Mungu kwenye mji, unaweza ukapata wakizidi sana watano kwenye mkoa, kwamba huyu ukimpelekea mgonjwa yeyote mwenye kansa inapona. Sio rahisi. Mpaka utakapopata mgonjwa wa design hiyo ndo utajua kwamba watumishi wa namna hiyo huwa ni wachache. Kama haujapata mgonjwa wa design hiyo, unaweza kuwa unasema kila mmoja ana uwezo wa kuomba, kila mmoja Mungu amemuita. Ukipata mgonjwa wa namna hiyo, unakwenda unapimwa, anapimwa hata mama yako anaambiwa hivi, kansa imefika stage 3, kansa imefika stage 4. Sasa mnahitaji mtumishi wa Mungu atakayeweza kuicancel kansa, kwamba atamke neno moja tu na kansa iondoke. Ndipo utakapoanza kujua kwamba kumbe watumishi wa Mungu wa design hiyo huwa ni wachache sana. Au ukashangaa ukapata mgonjwa akaugua akapoza, huyu mgonjwa akalala kitandani. Nakumbuka baba yangu alilala kitandani mwaka mmoja na nusu. Kipindi hicho bado tunamtafuta Mungu, nguvu bado haijatosha. We played, tuliomba. Mnaomba lakini matokeo yanakuwa madogo. Na ilinitia hasira sana ya maombi. Mwaka mzima na nusu hamna muujiza unatokea. Kwenye kipindi ambacho tulikuwa bado tunamtafuta Mungu, bado tukiwa wachanga. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanatofautiana. Na watumishi wa Mungu waliobeba nguvu, waliobeba neema kubwa huwa ni wachache sana hapa duniani. Ndio maana Mungu anasemaje? Shambani mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa nini anasema watendakazi ni wachache? Watendakazi wanaweza kawa wengi sana kwenye ufalme, ila watendakazi wengi hawana maarifa, hawana nguvu za Mungu. Sasa kama asipokuwa na maarifa, manake anaweza asilete majibu. Ukipata tatizo kubwa ndipo utakapokuja kugundua kwamba watu wenye uwezo wa kusuluhisha matatizo makubwa ni wachache sana hapa duniani. Kalona hazo kanta manta raba ya kopa ladeza zendia kazaka teblahada. Sasa mara nyingi Mungu huwa anawafundisha hao pantala bakusa balada. Kwa hiyo nimesema kuna uhusiano mkubwa sana kati ya upako uliomo ndani ya mtu na upako wa yule mtu. Nisomee tena hiyo Mathayo 14:35 na 36.
Nirudie.
Soma kwa sauti.
Inasema Na watu wa mahala pale walipotambua, walituma watu kwenda nchi zilizo kando kando, wakaleta wote waliokuwa hawawezi.
Wakaenda wakawaita wote waliokuwa hawawezi, maanake walikuwa ni wagonjwa, wana mambo mengi, wameshindwa, hawawezi. Wakawaita wote, wakawaambia njoni.
Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Wakamsihi Yesu wakamwambia, waruhusu hao wagonjwa waguse hata pindo la vazi lako tu. Wote waliogusa wakaponywa kabisa. Mantalabakadusha kabala. Unajua watu wengi siku hizi siku za leo huwa hawataki kusoma maandiko, halafu wanataka wafanye mambo makubwa.